Kupima pale na walipata mtikisiko mwaka huu mwezi wa kwanza walikuja kukiri na wamekiri kulipa Walikuja kukiri kwamba sisi tulikuja pale tukapima madini na ndio sisi tuliosababisha mgogoro wote.
Kwako.
Mheshimiwa, utusamee usituzuru. Lakini niliwaambia mimi sihusiki na uzuru wenu, kwa sababu hizi ni nguvu nyinyi mlisababisha kuvunja himaya yenu, hata nyinyi wenyewe ingewasaidia. Sasa hii ndio inayowatesa, lakini siwatesi mimi. Lakini kutokana na kukiri kwao, kasema sisi tuko tayari kukushika mkono. Nikauliza hata kama, nikawaambia hata kama mtasema nishike mkono, hakutakuwa na chochote mtakachoweza kurudisha ile himaya yangu mmeiharibu. Akasema sisi tulitumwa, naye alieleza na watu waliowatuma, lakini kwa majina siwezi kunina, ila akihitajika anaitwa Amdala Kaduka, Amdala Kaduka, Kitanda yupo, yuko Kitanda, na ndio
Abdala Kaduka. Kaduka. Yupo Kitanda huyo. Kwa hiyo chifu, pale kwenye himaya yako pale kuna nini yani, kuna nguvu za nini yani?
Kwa kweli pale pana nguvu kama vile tunaamini sana pana nguvu za ajabu. Ndio maana hata mheshimiwa mama Malkia, mimi namuita Malkia yule, ni wa Tanzania, Malkia mkuu, haijatokea baada ya Malkia Queen Elizabeth kwa Tanzania ndio ametokea malkia huyu Mama Samia, mama mlezi mwenye huruma ya ajabu sana kwa Tanzania.
Yule ni Malkia. Mama Samia. Ndio. Ndio. Sasa labda utuambie kuwa kwamba nguvu hizo yani nguvu hizo zinasaidia nini kwa wananchi?
Nguvu hizi zinasaidia sana hasa kuleta amani,
Na nini?
Kuwafifisha maadui wakiwa na hasira za kutaka kutupiga, kutuonea, kunyang'anya mali zetu na nini. Pale nguvu zinafanya kazi sana.
Ndio.